Hali ya hofu imetawala mkoani Mtwara kufuatia taarifa ya mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa TMA kuwa mkoa huo ni miongoni mwa maeneo yanayotarajiwa kukumbwa na kimbunga cha Kenneth ambacho kuanzia majira ya asubuhi leo wananchi waliokuwa katika maeneo ya hatarishi walionekana kuendelea kuchukua tahadhari kwa kuyahama makazi yao. Taarifa kutokea Mtwara inafafanua zaidi.
Ni baadhi ya wananchi mkoani Mtwara wakiwa katika harakati za kuhama kuelekea katika maeneo yaliyotengwa na serikali kama hifadhi ya muda kufuatia taarifa za hapo jana kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa kusema kunatarajiwa kutokea kimbunga hususan katika mikoa hii ya ukanda wa pwani ya kusini.
Kuwa patakuwa na kimbunga. Kwa hivyo watu tulioko kwenye mabonde inabidi tuondoke tuende sehemu ya mwinuko.
Napokea kwa usahihi, kwa sababu kila jambo lazima unapopewa tahadhari lazima kulichukulia katika uzito unaostahili.
Akizungumzia suala hilo, mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Mmanda amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari pamoja na kuendelea kufuatilia kwa karibu taarifa za hali ya hewa ili kusaidia kuepusha maafa.
Kuna maeneo kama Kiangu anasema ikija ndo tutaondoka. Jamani, kimbunga kina kasi kubwa. Haya sio mafuriko ambapo maji yanaongezeka taratibu. Kwa hiyo kama mna ndugu zenu ambao wako sijui Mdenga na maji, wako Kiangu, ambao wanasema tusubiri tuone ndo tuanze kukimbia, hakuna mtu mwenye uwezo wa kukimbia kuliko kasi ya hiki kimbunga.
Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa, kimbunga hicho kinaweza kusababisha madhara ikiwemo maafa. Hivyo njia pekee kwa wakazi walio katika maeneo ya hatarishi ni kutakiwa kuchukua tahadhari ya kuyahama makazi yao. Kimbunga Kenneth kinatarajiwa kuanza kulikumba eneo la nchi ya Msumbiji hii leo kikiwa na kasi ya kilomita 209 kwa saa na kusababisha mafuriko na kupelekea uharibifu wa majengo na miundombinu.